Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Chomoza, a hub of hope.
MC Pilipili.
Yeah.
Hivi Cute Mena ni jina ambalo alibatizwa mke wako au ni AKA?
Ah, ndio hilo alibatizwa na mtaa, lakini ni AKA, lakini jina lake lenyewe ni Philomena. Kwa hiyo Philomena Tadeus Luangisa, lakini sasa hivi amekuwa Philomena Emmanuel Matias.
Philomena.
Yeah, Philomena Emmanuel Matias, lakini mwanzoni ilikuwa ni Philomena Tadeus Luangisa.
Okay.
Hilo la ukoo sasa, la nyumbani sasa.
La ukoo sasa, ile la nyumbani.
Lakini Philomena hilo ndo la kwake, ambalo hata yeye pia kwenye akiwa anakuwa, unajua kuna umri fulani, yani unaanza kuishi wewe ungejibatiza, yani ungekuwaga mdogo, yani mdogo ungekuwa na akili, jina hili lilikuwaje? Kwa hivyo yeye jina Philomena lile Philo watu walikuwa wanamiaisha sana hiyo Philo, naona huyu nani wewe anizingua, kwa watu wa nyumbani Philo, kwa hiyo alikuwa haipendi sana.
Anaona anizingua. Okay.
Kwa hiyo ndo mwanzo wa Cute Mena. Kuanzia chuoni pale St. Joseph University, hiyo Cute Mena, Cute Mena, ya ndo ikashika. Yes.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo, Pilipili.
Sawa.
Baada ya kufiwa na mamako mzazi, watu wengi sana walikutembelea, lakini nilimwangalia mtumishi mmoja anaitwa Dr.
Yep. Ni kweli.
Richard.
Yes.
Machi 7, no, not Machi 7, ilikuwa ni Januari 1, 2021, mkeo Cute Mena alikwenda kanisani kwenda kushukuru kwa Richard.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Hata Richard nilimuona alikuja kwenye maziko ya mama yako.
Kwenye msiba pia, yeah.
Hebu niambie, Prophet Richard, mna mahusiano gani we na yeye? Kwa sababu kuna baadhi ya video naona ukiwa una preach kanisani kwake, kuna zingine nimeona ukiwa unatoa neno fulani.
Yeah. Yeah.
Mna mahusiano? Ni mtu ambaye mko karibu?
Yeah. Okay. Kwanza, okay, sawa.
Tukianzia hapo.
Prophet Richard ni mtu ambaye nafikiri unajua Mungu kuna watu fulani anakuwa anawachagua kama destiny helper, yani watu ambao watakuinua. Kama katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza na mstari wa kwanza pale kuna habari kuhusiana na Petro na Yohana na jinsi ambavyo walimuinua yule kiwete. So kwangu mi Prophet Richard ni mmoja kati ya watu waliofanya hivyo. Na Prophet Richard sijaanza kumjua jana, nilianza kumjua toka tukiwa chuoni tunasoma ualimu Tanga. Na mimi na Prophet Richard tulikuwepo kwenye serikali ya wanafunzi wote tukiwa tunachukua pale, ilikuwa degree yetu ya mambo ya teaching na education ya kuwa walimu kwenye chuo cha Eckernforde University Tanga. Na Prophet Richard alikuwa ni waziri wa chakula. Chakula. Na kwenye uongozi wake yeye Prophet Richard alikuwa mtata sana, ndio tulifanikiwa kuingiziwa nyama zikawekwa siku fulani ya pilau nini. Alafu mimi nilikuwa ni waziri wa mambo ya sanaa na burudani wa chuo huko Eckernforde. Kwa hiyo tulikuwa naye huko. Kwa hiyo kwanza tunatoa kule, baadaye akaja akaenda akapata shule kufundisha, ilikuwa Kondoa. Yes, na mimi nikawa pale Dodoma. Kwa hiyo tunaendelea kuwasiliana mpaka anaamua kuanza kazi ya Mungu, anaianza. Tumekuwa naye karibu sana. Na kwenye makanisa yake mimi ndo nimehubiri sana, especially kwa Dar, Dodoma na sehemu nyingine tofauti tofauti. Na ndio maana hata nilipo kupata nafasi ya kuchagua mtu wa kunisimamia kwenye harusi yangu, Nilimchagua Prophet Richard. Kwa hiyo Prophet Richard pia alikuwa msimamizi, ndio mlezi wa kwanza wa ndoa yangu. Yaani sasa hivi ni msimamizi wangu. Kwa hiyo kwangu ni mshikaji, ni msela, lakini ni baba na ni mtumishi wa Mungu. Na ndio maana hata nilipofiwa na mama yangu, pamoja na kwamba alijitokeza kwenye siku za mwanzo mwanzo pale na alishughulika sana, lakini hata baada ya pale kesho yake, hata siku ya Krismasi ambayo inakuwa busy sana, lakini yeye alienda kwenye ibada, alipotoka kwenye ibada alikuja nyumbani pale Swaswa, alafu ndo akaenda nyumbani kwake. Na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kunialika kwenda kuhubiri kwenye mkesha wa mwaka mpya. Yaani mimi nimefiwa na nimemzika mama yangu kama siku 5 kabla vya akaniambia utahubiri. Na alipokuwa anahubiri ananikaribisha pale, alikuwa ananiambia jamani, leo hapa tutacheka. Nikaona huyu jamaa hajui kama mimi nimefiwa. Anasema tutacheka, tutabarikiwa, tutafanya nini? Huyu ni mtumishi wa Mungu, yuko sawa, yuko nini? Kwa alikuwa ni mmoja kati ya watu walinipa nguvu sana. Niliposema pale nikahubiri, kaenda ikawa vizuri sana. Akasema na kesho kwenye siku ya kwanza ya kuanza mwaka huu pia Pilipili na mke wake atakuja kuhubiri hapa. Ila pia hata ubunge ambao mimi mwezi wa 6 nilikuja kukata shauri yani karibia na mwezi wa 6 nilikuja kukata shauri kuingia. Prophet Richard mwaka juzi mwezi wa 12 alikuwa ameshaanza kuniambia naomba nitafute, naomba nitafute, kuna kitu nataka nikwambie. Kwenye Instagram akaposti, baadaye akanifuata simu akanipigia, naomba nitafute, kuna kitu Mungu ameniambia nikwambie. Na sikuwa nimemcheki, mambo yalikuwa mengi hapa na pale. Kapita mwezi wa 3 nikakutana naye. Akaniambia kitu ambacho Mungu ameniambia nikwambie, unatakiwa ugombea ubunge. Mimi nikamwambia huyu anafikirije sio anawazaje. Kwa hiyo nikaacha, sikuwa nimefuata. So baada ya kama miezi miwili mitatu ile hali ikaja kwangu kwamba natakiwa nigombee ubunge, nikaja kuingia, lakini pia nikawa nimeshachelewa. Ila kama ningemsikiliza vizuri mwanzoni na alivyoniambia ningeenda. So nimeona ni mtu pia ambaye habari za destiny yangu, habari za vitu ambavyo viko kwenye future yangu, yeye ni mmoja kati ya watu ambao anapewa. Na anaweza kusema hapa fanya hichi, hapa fanya hichi. Na ndio maana hata anishauri vitu vingi sana, pamoja na hata mambo ya biashara, shughuli, ingia kwenye jambo hili hapa sasa upo tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hapa anza hichi. Kwa hiyo hata kwenye vitu vingi ninavyofanya sasa hivi bado Prophet Richard yuko nyuma.
Hapo hapo tukiwa kwenye msiba, msiba ukaisha. Disemba 29, 2020 ukaposti picha ya Mtume Mwamposa.
Okay. Yeah.
Wana Mwamposa mna mahusiano mazuri? Ni watu ambao mnachati au ilitokea tu baada ya msiba kuisha, kwa sababu yeye ana huduma pale Morogoro na anajua na radio, akaona apite pale Swaswa?
Dodoma again. Okay. Mwamposa mimi kwangu ndio kwanza ni rafiki, yani ni mshikaji, ni mtu ambaye nipo naye karibu. Na Mwamposa mimi katika maisha yangu unajua kuna watu ambao unawasoma kwenye Biblia ambao tunaamini matendo makubwa kwao kwa imani. Yani kama Yakobo, sijui mtu kama Petro, sijui nini. Kwa hiyo tunajua ile andiko. Lakini Mwamposa mimi ni mtu ambaye nilimuona Mwamposa kwa mara ya kwanza wakati anaanza huduma za daa, anaanza kufanya akiwa hapa Sinza Lion. Kabla hata hajaenda pale Vatican. Alikuwa Sinza Lion kwenye nyumba moja, ukitoka kwenye ile hotel ya Sinza Lion kuna nyumba moja iko mbele pale, ambayo hiyo nyumba choo kilikuwa ni choo cha passport size. Kwenye hiyo nyumba uani kama hapo uani tulikuwepo watu kama 15 nafikiri. Mimi kipindi hicho nilikuwa niko TV1. Nimemaliza TV1, nilikuwa kuna dada mmoja alikuwa ni director wangu, akaniambia twende tu kwenye ibada. Tukaenda tukawa watu kama 15 tu na Mwamposa. Na kipindi hicho hamna mtu anayeimba, anaweka tu kanda za Fanuel Sedekia, anaimba. Ndio huduma anaanza ya daa hapa akitokea Moshi anakuja. Hiyo tunafanya tupo watu 15 tu. Na alikuwa anaviongea vitu kama maji, vitu kama mafuta, vitu kama redio, vitu kama TV, vitu kama tent kubwa, vitu kama watu wengi, kama ndoto. Yaani anaviongea na visikia tukiwa kama 15, naona 20, naona 28, naona mpaka anaendelea mpaka anakuja kwa kule mpaka anaanza ibada ya kwanza, ibada ya pili, mpaka anakuja hapa Mwenge, mpaka anatoka Mwenge anaenda Mikocheni, mpaka anatoka Mikocheni anaenda kule. Kwa ni mtu ambaye nimeshuhudia ibada zake zikiwa zinaanza kuanzia chini, huduma yake inaanza kuanzia chini. Na muda wote tulikuwa marafiki, tunaweza kupigana kaenda Tabata, tukakaa tukaongea naye mpaka leo. Na hata kwenye harusi yangu mimi, sio tu kwamba alitokea kwenye msiba mama, kwenye harusi yangu mimi yeye alichangia. Tena alichangia tu hela nzuri, sitaki kutaja shilingi ngapi, lakini hakutumia Kwa bwana mimi askofu nitakuja nitaingia. Alitoa hela, alafu alikuja na watu kama 7 hivi. Na alikuwepo siku ya harusi yangu. Na hata alivyosikia habari ya msiba, ingawa mambo yake mengi alikuwa amebana, lakini alisema lazima nitakuja na msafara wangu, nitafika paka pale. Akaniona, akaomba pale na akaondoka. Na mimi kwenye habari ya vitu vyangu vingi sana, hata kesi, hata vitu vingi sana ambavyo huwa ananiombea, na mara kwa mara huwa lazima niende ofisini kwake, tunaongea na nini. Na ni moja kati ya watu ambao wanatufundisha, lakini ni watu ambao tumewaona, sio kama wengine ambao of course tuna watu ambao tunaona kama imani, kama watu kama kina Kulola ambao tunasikia tunaambiwa, watu kama kina baba yetu Kakobe ambaye tunasikia tunaambiwa, lakini kuna watumishi wa Mungu wakubwa ambao tumewaona wakiwa mbegu. Hasa Mwamposa, mimi ni mmoja kati ya tumeona, yani watu tunaona maelfu wako pale Kawe, mimi nimeona wako 15, yani tulikuwa 15. Kwa mimi ndio maana mtu yote atakayeniambia yule mchawi au anatumia maajabu, anatumia nini, hapana. Kwa sababu mimi nilikuwepo watu tulikuwa 15. Na kipindi hicho anakaa Tabata ndani ndani, kwa nini yeye hata kuongea naye tunakutana, kuna siku tukutana kufanya maombezi na kuongea. Kuna ile inaitwa green, kuna guest moja inaitwa green nini sijui iko Tabata, sijui green nini, tumekaa pale. Ni mtu ambaye yeye hapo anatoka Tabata ndani ndani kule, karibu na Segerea, na mimi anakuja pale, tunakaa, tunaongea, tunaongea, tunaomba, tunafanya nini.
Anakuja pale.
So ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu lakini ni binadamu mwenzetu. Na ni watumishi wachache ambao wana humbleness of that kind. So amekuwa vizuri kwenye harusi yangu alitokea, na kwenye msiba wa mama wangu alivyosikia alisema lazima nitafika, nitatoa neno, nitakufariji na kusema neno pale. Kwa Mwamposa naye hiyo moja kati ya nani ni
Sawa. Siku ya kwanza kwenda kwa huduma ya Emmanuel ama Masanja Mkandamizaji ilikuwa ni tarehe 7 Februari 2021. Na ukaposti picha ukasema no, uliposti tangazo la kwamba ibada ya kacha, yani ya Kacha Sunday, yani ya kuvaa mavazi fulani, ndio uliposti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nadhani ndio ibada yako ya kwanza kushiriki kwenye kanisa la Emmanuel Masanja.
Yeah. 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 Yeah.
Ni marafiki nyinyi?
Okay. Emmanuel Masanja na yeye tuna connection kubwa sana. Kabla ya siku hilo, miaka 5 iliyopita. Miaka 5 6 iliyopita, mimi wakati nimekuja Dar es Salaam, nimeanza na nini, nimeanza kutokea hapa na pale, nafanya kwenye zile fofu na nyinginezo. Emmanuel Mgaya alikuwa ananiangalia. Umeona, alikuwa ananiangalia. Siku moja yeye alinipigia simu. Akaniambia, Pilipili bwana, nimeona kazi zako, naona unafanya vizuri sana. Sasa tunaweza kuonana? Umeona? Nikamwambia sasa labda tuonane Jumamosi. Nakumbuka. Ikafika Jumamosi akaniambia tuonane, njoo, mimi nitakuwa naenda Kigamboni. Kwa hiyo njoo posta. Nilienda posta pale, nikawepo posta pale, pale posta mpya kabisa pale stand. Kwa hivyo baadaye akaja, alikuwa na kagari fulani hivi kama ka taxi fulani hivi. Mimi nikakimbia, akasema umeona kama ya kijani kijani hivi, nikakimbia nikapanda. Kwa hiyo nilivyokuwa kwenye naangalia, namwangalia, akaja kuniambia unajua mimi mwenyewe nimezaliwa 85 tu ya. Alafu mimi nilikuja huku nikawa nauza juisi pale Tazara, umeona, nalala kwenye mabata, nalala kwenye hivi, umeona, nimepata tabu na nini, lakini leo hii nimefanikiwa. Hata wewe ungekuwa umekuja, umewahi kuitikia wito ukaja miaka 5 kabla leo, ungekuwa zaidi ya hapo. Mimi mwenyewe hivyo nani unavyoona ni kwa sababu mbio nimezianza mapema, ila Mungu atakusaidia. Na mimi nikawa niko pale, akatoka, akavuka, tukavuka maji, tukaenda Kigamboni. Kwa nasema naenda wapi baadaye nikakuta kumbe alikuwa anaenda kanisani. Na alipofika kanisani akapanda kwenye madhabahu. Na alipokuwa kwenye madhabahu bado hata hajajua kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Anajua tu mimi ni mchekeshaji, mimi ni mtumishi wa Mungu au na wito nini. Lakini akanikaribisha mbele ya madhabahu. Kwa hiyo ilikuwa ni yani sisi connection yetu ya kwanza tunaonana. Tulionana alafu tukaenda kwenye kanisa, alafu yeye akapanda, hata tujajuana hata tujaongea sana, akaniita madhabahuni. Umeona, kwamba njoo hapa. Sema kitu, nikasema kitu kwenye madhabahu. Kwa nilivyotoka pale tuliongeongea vitu vingi na nini, baadaye tukaja kukutana, tukaenda Mbeya, tukawa na huduma huko hapo kwake, nikawa naenda, tukaanzia connection hapo. Sasa siku ambayo huyu alikuwa anamvisha pete Joel Lwaga, alikuwa anamvisha pete mchumba wake.
Ndio siku ambayo nilikuja kuonana na Masanja. Nilivyokuja kwenye hiyo siku ya Jolwaga wakati anamvisha pete mchumba wake, nilikuwa na yeye na Ambwene, kuna picha tuko mimi na yeye na Ambwene. Hapo akaniambia mimi leo ndio naanza ibada kwenye kanisa sasa nililotengeneza sasa rasmi.
Rasmi.
Yaani leo ndo mara ya kwanza naanza na naanza saa 9. Umeona? Kwa hiyo hapa hata ikichelewa na nini mimi nitawahi kule. Ukiweza njoo. Kwa hiyo mimi nikaa nachukulia tu, sikuwa namichukulia nani serious sana. Kwa akatoka, wakati tunaendelea kwa sababu nilikuwa MC, akasema bwana mimi nawahi kule kwa sababu ndo tunaanza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi nikatoka pale nikaenda na kina Jologa kupiga picha Masaki. Ikafika mida kama ya saa 12 fulani. Nikasema tu nipitie nione inaendaje, mpangaji wa sehemu ni wapi. Kwa hiyo nilivyoenda pale, nilivyoingia, yani nilivyoenda mimi nilikuwa nimepanga nitaingia kwa nyuma afu nikae tu. Nitulie. Kwa hiyo nilivyoingia yeye alikuwa anahubiri. Kwa hiyo nilivyoingia akasema mtumishi wa Mungu, Kardinali Pilipili, njoo mbele bwana, njoo usikae hapo, njoo mbele, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mchungaji, wewe ni hivi na hivi. Kwa hiyo nikaja mbele kabisa pale anapokaa yeye akaniambia utakaa hapa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mchungaji. Kwa hivyo mimi huwa namheshimu sana Masanja kama baba kwa sababu kwanza aliweza kuona. Unajua kuna watu wengine ambao wanaweza kuona wewe kama msela, wewe kama nini, lakini aliona kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Na siku hiyo aliponiita nikae hapo, na ndio ikawa mwanzo. Yaani mwanzo wa kuwa pale na kudokeza na nini na hata currently yes.
Ni mtu ambaye unashiriki ibada zake kabisa.
Yaani kabisa mimi na mke wangu wote tuko pale.
Kwa hiyo Jumapili huwa mnasali pale ama mnasali wapi?
Yes.
Au kuna mahali ambako kabisa ndio rasmi kwamba MC Pilipili na mke wake rasmi wanasali?
Ndio tunasali pale. Yaani tunasali pale. Yaani yes ndio rasmi. Yaani mimi nisipo na mke wake tupo chini ya Masanja ya Mkandamizaji.
Ah, okay.
Yes, kabisa. Sisi feel free, yani full. Na ndio maana uliona hata kwenye msiba feel free walikuwepo siku ya mkesha, feel free walikuwepo siku ya msiba hapa, feel free walituma watu tulipokuwa Dodoma. Kwa hivyo ni watu na walikuja nyumbani pia. Kwa hiyo ni watu ambao niko nao na mimi niko yani najisikia fahari. Umeona ya.
Wewe ni mtu ambaye mke wako ikifika happy birthday kama wiki moja utaandika vitu vingi sana. Unaandikaga vitu vingi sana. Utaandika jinsi ambavyo unampenda, jinsi ambavyo unatamani awe, utatupostia picha.
Tulikutana.
Tunapata shida kweli. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kama nitakuwa nimekosea utaniweka sahihi.
Yeah. Sawa.
Inaonekana Machi 7 ndio mke wako alizaliwa, mwezi wa 3, tarehe 7.
Yeah. Yes. Ndio.
Okay. Hiyo hiyo kuna hiyo tarehe 7. Niliona kama nitakuwa nimesahau basi ni kama sio mwaka huu basi ni mwakani, mwaka jana, lakini nadhani ni mwaka huu. Hiyo Machi 7 keki ulimlisha kanisani kwa Masanja.
Ni kweli.
Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu siku hiyo ambayo ulimlisha keki ndio siku ambayo ulibadilisha kuandika caption za Masanja kwamba pastor mkandamizaji na kuanza kuandika askofu bishop. Ndio siku hiyo ulianza kuandika.
Yeah.
Kwa nini unamuita bishop kwanza? Hilo la kwanza.
Okay.
Bishop Masanja mkandamizaji, askofu ni neno zito sana kwangu, askofu mkuu.
Askofu mkuu. Yeah.
Yaani nasoma ndio siku ulioanza kumwandika.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia post za chini hukuwahi kuandika.
Yes, kwani, yeah.
Siku ya birthday ya mke wako ambayo ulifanyia kanisani ndio siku ambayo uliandika.
Yeah. Nilianza kwa okay. Kwanza mimi siku ya kuzaliwa ni siku kubwa sana kwenye maisha ya binadamu. Yeah, kwa hiyo mimi ndio maana huwa na celebrate, yani siku ya kuzaliwa mke wangu na celebrate kwa uzito. Na kwa Masanja kumuita askofu mkuu, kwanza askofu ni nani? Unajua Biblia ni tofauti na vitu ni tofauti na, I mean, kazi ya Mungu ni tofauti na masomo. Unajua kuna mtu anaweza kaa na doctorate, akaitwa doctor, akaitwa nani, yani akasomea kuwa. Lakini askofu kuwa askofu usomei, ila Biblia inasema ukitaka. Umeona, ukitaka. Umeona, yani mtu akitaka kuwa askofu. Askofu ni nani? Askofu ni mwangalizi wa makanisa.
Sawa.
Umeona, ni mwangalizi wa makanisa. Na kuwa askofu mkuu, yeye anaangalia kanisa hili. Sasa hivi kuna mengine ambayo anaanzisha na kuna mengine kama una letu nyingine moja liko Katavi, kuna nyingine moja litafunguliwa Mbagala, kwa kuna mwingine lingine liko Kigamboni na mengine ambayo hayo yote anaangalia na hicho kitendo cha kufanya hivyo, hata kama na mawili matatu, yeye ni askofu mkuu. Isipokuwa sisi katika maisha yetu ya Ukristo Kuna age fulani ambayo tulikuwa nayo kuhusu mtu anaitwa askofu. Kwamba awe na mvi kidogo, awe na miwani, awe na nani fulani, kola fulani anavaa, so tunasema huyu ana askofu mkuu, umri labda umeenda nani. Ni sawa sawa na tulivyokuwa na definition ya neno mbunge. Tulikuwa ni lazima na kitambi, lazima awe na kipara kidogo, lazima ni. Lakini tunavyoona sasa hivi ambavyo watu kama kina Jerry Silaa anaweza kuwa mbunge, tunavyoona watu kama kina Mavunde anaweza kuwa mbunge, tunaona kumbe it's possible. Ndio season imefikia sasa hivi. Season iliyofikia sasa hivi kwamba hata vile vitu walivyo fanya wenzetu wakiwa wazee, sasa hivi hao wanaweza wakafanya wakiwa vijana kwa sababu wana nguvu, lakini pia namna yao ya kupata elimu hiyo ipo kubwa. Kwa hiyo Masanja Mkandamizaji ni askofu mkuu wa makanisa ya Feel Free Church duniani. Yaani kwenye mstari mmoja yeye anaweza akasimama hapa na Askofu Kakobe akasimama hapa. Yaani kwenye grupu moja la WhatsApp au mstari mmoja. Umeona? Ye, yani kama ambavyo Askofu Kakobe baba yetu anaangalia makanisa yake na huduma yake na nini, ndivyo ilivyo kwa Askofu Mkuu Masanja Mkandamizaji kwa makanisa ya Feel Free Church duniani. Yaani anaangalia yeye, anaenda beyond, anaangalia kanisa hili, anaangalia kanisa hili, anasimamia hili, anaombea hili, anaombea hili, anaombea hili, ana idea na Mungu anampa, yeye ndio overseer, ndio mtu ambaye anaona kwa niaba. Yes.
Januari 25 ukaandika, mtu wa Mungu.
Yeah.
Mungu ulimtumia Yusufu akiwa kijana.
Yeah.
Mungu ulimtumia Daudi akiwa kijana. Yesu mwenyewe alifanya kazi akiwa na miaka 30 na kitu.
Yes.
Nimekubaliana na wewe kweli, katika maisha haya ya ujana tunamhitaji Mungu kuliko chochote, maana ujana umegubikwa na changamoto, umeandika na machaguo mengi na hayahitaji hekima kuchagua sahihi.
Yes, ni kweli.
Ukaandika hapo kwenye, ukaandika andiko Yohana 1, Yohana sura ya pili mstari wa 14. Ukaandika nimeandikiwa nyinyi vijana, mmeandikiwa nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmeshinda yule mwovu. Chini ukamtagi Prophet Clear Malisa.
Yes.
Na nikaona kuanzia hapo kaposti picha. Mimi Prophet Clear tumekuwa tukifanya naye vipindi tofauti tofauti, Clouds.
Ndio. Yeah.
Na nilipoona hii nikawaza labda kuna kitu kinakuja, na hapa nadhani alikuita kanisani kwake, kwa sababu nikiangalia hii location ni location ya kanisani kwake. Nikaona ukaposti siku hiyo picha, zikapita tena kama siku 3 4 5, ukaja ukaposti picha. Kuna nini kinakuja kati ya wewe na Prophet Clear Malisa?
No, Clear Malisa, pia Clear Malisa is a prophet of our generation. Yaani ni nabii wa kizazi chetu, wa kizazi kipya, wa kizazi hichi. Ni mtu ambaye Mungu anazungumza naye kwa niaba yetu kwa kipindi hichi. Na ni watu ambao mimi nimekuwa naye karibu. Na hata hiyo tulipiga hiyo picha baada ya kuwa na mazungumzo na maombi. Yaani mazungumzo na maombi.
Yeye ndo alikuita ama wewe ndo ulimtafuta?
Na possibility mimi nimtafuta.
Wewe ndo ulimtafuta. Kubwa hasa ulikuwa unataka nini kwake?
Nilimtafuta. Kuna vitu tuliongea kuhusu kazi ya Mungu na jinsi alivyopata wito na jinsi anavyofanya na jinsi ilivyomuingia toka. Kwa hiyo alinielezea story jinsi alivyoanza, jinsi alivyosikia, jinsi alivyopata encounter, jinsi alivyo Mungu anavyoongea naye, maono alionayo. Lakini pia na hawa ni watumishi wa Mungu, tukamwambia Bwana Baba, kwenye hili unaweza ukaniombea, au kwenye hili naweza ukanisaidia kwenye hekima. Unaweza kuona vizuri. Na Clear Malisa is a very young, ni kijana mdogo sana, lakini ni mtu ambaye amejiweka karibu na Mungu na amefanya na Mungu anamtumia. Kwa hivyo ni moja kati ya mifano mizuri ambayo ni lazima itoke. Kwenye sisi kwa kawaida tunaweza kwenye mahubiri tukaambiwa uwe kama Yusufu, Yusufu alikuwa kijana, uwe kama labda Daudi, Daudi alikuwa kijana, lakini Kuna vijana ambao wamefanikiwa, kuna Masanja Mkandamizaji, kuna huyu Clear Malisa, kuna wengine ambao habari zao haziwezi kuandikwa katika Biblia, lakini ni watu ambao Mungu anawatumia, ambao hao pia tunaweza tukapata nafasi kama Mungu anatupa neema ya kuzungumza nao, kuwa nao karibu, tunapata. Na mimi Mungu amenipa nafasi ya kuwa karibu na watumishi wa Mungu, honestly, especially this young minister of our generation. Yani kwa huyu, hata kwa Pastor Tony Kapola, huyu wa Morogoro, huyo nilikuwa MC kwenye harusi yake, lakini pia Pastor Tony Kapola akiwa anasoma pale Morogoro, I mean Lutheran Junior ya Morogoro, mimi walinialika kwenda kwa MC na nililala bwenini kwake. Kwa hiyo nilikuwa na yeye, anaenda kuhubiri, tunaenda wapi, tuko naye, hata anaanza mambo ya nini. Kwa hiyo tuko naye. Kwa hiyo naye pia ni mtu ambaye nimeshafanya naye mazungumzo, nimeshaongea naye na tumeshakuwa karibu, ni mtu ambaye tuko naye karibu kutoka na hiyo huduma yake anaifanya. Kwa hivyo kwa yeye, kwa Clear Malisa, kwa Masanja Mkandamizaji, mimi na support hata Prophet Richard pia na support kwa sababu ni vijana na kweli wana nguvu na wana huo uwezo wa kusimama na kutuhudumia. Yep, yeah.
Ni kitu kizuri sana na hongera katika hilo.
Yeah. Namna.
Chomoza, a hub of hope.